Kwa muda wa miaka 15 amekuwa akilima vitunguu ndani ya hekali 1.25, anapata gunia kuanzia 50 mpaka 60.
Ndio. Aha. Eka 1.25.
Yes, lakini mwaka jana alikuja pale Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam, akachukua maji ya siku 7 pamoja na udongo ambao uliuombea na mafuta upako, akaenda akachanganya kwa pamoja.
Ndio. Aha. Ndio. Aha.
Alipoenda kumwaga kwenye shamba lake, maajabu yaliyotokea, amesema sasa hivi anavuna gunia, anategemea kuvuna gunia 200 za vitunguu.
Ndio. Ndani ya gunia 200.
Gunia 200, na vitunguu ambavyo sasa hivi amepata ni kama unavyoviona.
Njoo hapa navyo, njoo hapa. Kuna watu wakina Tomaso lazima waone.
The unbelief Thomas has to see.
Nataka muelewe, watu wengi wanaishi maisha yasiyo yao, wanavuna mavuno yasiyo yao, wanauza biashara ambazo sio kiwango chao.
I want you to understand. Most people are living in a life which is not theirs, and they reap which is not theirs, and they sell business which is not theirs.
Watu wamekuweka wanapo. Nuru ikiangaza, neema inarudi kwenye mashamba, inarudi kwenye maisha yako.
When light shines, grace goes back to farms, it goes back to your life.
Ona vitunguu. Unalimia wapi?
Nzenyera.
Nsenyela.
Ndio.
Ulikuwa unavuna junia ngapi?
Tunalima mimi na kakaangu.
Ndio.
Tumelima miaka ndani ya 15.
Miaka 15.
15. Shamba ni hilo hilo, lakini mavuno hamna.
Vilikuwa vinatoka vitunguu kuku vidogo.
Vidogo kabisa, vidogo. Sasa kakaangu akani
Hebu tuambie, hiki vile vitunguu vilikuwa unavuna, hiki vinaingia mara ngapi kwenye hiki kimoja?
mara 10.
Tuambie.
Basi mimi kama kakaangu akaniambia sasa tufanyeje? Mimi nikamwambia kaka, mimi nimeshachoka. Haya mambo ya kulima tunalimia wenzetu, mimi silimi tena.
Mnalimia wenzenu.
Basi mimi mwanangu akaniambia mama, kuna TV inaitwa Arise and Shine. Nikamwambia mimi sijui, nitaipata wapi? Akaniambia wewe mama, tena kuna mchungaji anaitwa Good Luck. Nikamwambia aha, tutaipataje? Akaniambia sikiliza kwa mama fulani kule, wanaweka hiyo channel mara nyingi. Asubuhi yale maombi ya asubuhi yale. Nikasikia sana anapenda kuimba ule wimbo anatenda mambo yasiyowezekana.
Aha.
Basi nikasema aha, huyo hapa nitakufa naye. Nikaanza kusikiliza.
Aha.
Ukiomba na mimi naomba. Ukiomba na mimi naomba.
Ukiomba
Ukiomba na mimi naomba. Nikainua kiwango cha imani. Kawe ni wapi? Sijui Kawe. Nikamtafuta jirani. Wewe mama fulani, unakufahamu Kawe? Akaniambia mimi nimezaliwa Dar es Salaam hii, sikujui Kawe. Tufanyeje na mimi na matatizo?
hajui naye Kawe.
Akaniambia basi tufanye hivi. Ngoja nikamuulize mume wangu atuambie tupande magari ya wapi. Akaenda akamwambia, akarudi, mama Gudi, tupande magari ya kwenda Kawe moja kwa moja. Tuamke asubuhi saa 10 pale Mombasa, tutapanda magari ya kwenda Kawe.
Mkaja Kawe.
Tukaja Kawe. Nikaanza kuinua kiwango cha imani. Kainua kiwango cha imani. Kakangu akanipigia simu. Sesi, tulime. Nikamwambia kaka, tulime. Akaniambia tunafanyaje? Tuende kwa mganga. Nikamwambia siendi kwa mganga, mganga yupo.
Ukasema, alisema twende kwa mganga, sasa siendi.
Nikamwambia kwa mganga siendi, mganga yupo. Akaniambia tufanyeje?
Mwambie jako siendi kwa mganga tena.
I'm not going to a witch doctor anymore.
Aha.
Nikamwambia subiri. Pitisha jembe. Akaniambia nimeshapitisha jembe. Nikamwambia sasa natuma zana.
Natuma sana.
Akaniambia haya. Nikaenda Kawe, nikanunua maji ya upako ya siku 7.
Siku 7.
Nikachukua udongo, nikachukua mafuta, nikachukua gazeti, nikafunga kwenye box.
Ukatuma.
Nikamtuma, nikamwambia kaka, nenda Abudi pale, kachukue. Utafanya 1 2 3 na mimi nakuja. Akaniambia sawa. Nikamwambia kwanza oga mwili wako.
Weka.
Oga kwanza mwili wako.
Aoge mwili.
Uwe safi. Unapoingia kwenye vita uingie ukiwa safi.
Aha.
Basi akaniambia sawa. Nikamwambia sasa kaka, umeshaoga? Maji umetumia? Mafuta umetumia? Haya, nenda shambani. Chukua udongo, chukua mafuta, chukua maji, changanya, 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 ita Mungu.
Changanya.
Akaita, akamwaga, kamwaga, kamwaga. Haya, piga matuta. Tukaenda tukanunua mbegu, weka shambani. Vitunguu havijahudumiwa hivi.
Ha?
Vitunguu havijahudumiwa na mbolea mara moja mtumishi.
Havijahudumiwa.
Unapanda vitunguu heka hiyo hiyo, unanunua mifuko 6 ya mbolea.
Mifuko 6.
Tumenunua mifuko moja, tumemwagia mara moja.
Mmoja tu. Vitunguu ndio hivi.
Vitunguu ndio hivi. Juzi Jumatano tunataka tuvichimbe. Kaka kanambia mbona sasa shida imekuwa hatuna hela. Nikamwambia tulia, Mwamposa anakuja. Shida sasa.
Yaani shida ni nini?
Wateja tukileta wakiviangalia wanasema, we mangi, vipi?
Wanashtuka.
We vitunguu gani hivi? Vitunguu bwana hivi. Basi kaka nikamwambia hivi, sasa wewe kilichopo, maji si hapo, zana tunazo.
Ndio.
Maji si hapo, udongo si upo, mafuta si hapo.
Kamwage, Jumatatu utaingia shambani kuvuna.
Aha, kuvuna.
Akaniambia aha, nimeshafanya hivyo. Nikamwambia Jumatatu tutaenda kuvuna. Akaniambia hapana, Jumatatu ukamwagilie Chinese. Tukaenda shambani saa 1 saa 2 kuna mtu akaingia shambani kule. Alipoingia shambani kule watu wakamwona majirani. Saa 2, saa 3, saa 4, saa 5. Mbona huyu yuko kwenye hili shamba la hivi vitunguu anafanya nini?
Aha.
Wakampigia kakaangu simu. Halo, uko wapi? Niko huko kwenye shamba la ng'ambo ya reli, unafanya nini? Namwangilizia Chinese.
Haraka.
Akasema shambani kwako mbona umetuma watu waje wavune vitunguu wakati wewe haupo, si watakuibia?
Aha.
Akasema sijamtuma mtu. Ngoja nije. Akawasha pikipiki akaenda. Anamkuta mbaba anachimba mashimo futi moja moja. Futi moja moja.
Anachimba
Kufika pale anamuuliza, wewe unafanya nini kwenye hili shamba? Nachimba kaburi. Kuna ndugu yangu amekufa, nachimba kaburi.
kwenye shamba.
Kwenye shamba la vitunguu, kwenye matuta ya vitunguu kuna makaburi hapa, ni makaburini.
Hawatakuweza na utawaona waziwazi.
They will never comprehend you and you'll see them openly.
Basi akanipigia simu. Sister uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Njoo mara moja. Nikamwambia mimi sijui kuna nini. Kuna jambo limetokea huku shambani. Nikamwambia nini? Akaniambia kuna mzee wamemkuta huku shambani anachimba mashimo. Kila tuta anachimba futi moja moja, futi moja moja.
Aha.
Anachimba futi moja moja. Nikamwambia wamekuja kuchimba wameshindwa. Wameshindwa kuona njia.
Ndio.
Upako upo hapo. Achana naye, fukuza, nenda huko. Akafukuzia mbali kwa sababu alikuwa ameshaanza kuchimba fimbo hataki kumtandika. Nikamwambia usimtandike. Wewe fukuzia mbali.
Ndio.
Mungu atatenda. Na ameshafanya, kila mtu amejua kabisa. Wanaingia usiku kuchimba, sisi tunalima tunawalimia wao.
Mnaharimia wao.
Wanakuja kuvuna wao. Sisi tunavuna magunia mawili matatu. Kakangu anakuwa maskini, familia inakuwa maskini kwa sababu ya watu wengine tunawalimia.
Nasema hawatakuweza tena.
I'm saying they will never comprehend you anymore.
Sasa naomba mafuta.
Now give me anointing oil.
Mama, wewe fikiria.
Woman, just think. An onion, a huge like this one.
Ndio mjue mnaibiwa.
Now you'll know that they steal from you.
Ndio wengine biashara yako imekonda, kumbe biashara itakiwa iwe hivi.
Others, your business is skinny, but your business has to be big like this one.
Mpaka wateja wanasema vitunguu hivi vitunguu vitang'ang'aniwa sasa.
Even the customers, people will want to buy them.
Vitang'ang'aniwa. Na watu nataka muelewe mashambani.
And people, I want you to understand it farms.
Beba maji ya upako, mafuta ya upako, achilia.
Take anointing oil, anointing water, release it.
Umefurahi?
Nimefurahi, tuko na kakaangu.
Yuko wapi?
Yuko kule.
Mwambie kaka njoo.
Kaka njoo, Baba Mary.
Woo! Mmeteseka sana.
Tumeteseka. Tumeteseka, unajua maana kuteseka. Simwambie mtu.
Miaka mingapi? 15.
15, umaskini mtupu.
Watu wanakunyonya. Wananyonya maisha yako.
People are your life.
Waliokuwa wanakula vya kwako watajitafuna wenyewe.
Whoever that was eating what it belongs to you, they'll eat themselves.
Watajila wenyewe.
An onion like this one.
Vingine unaambiwa vina mbolea nyingi.
Others, you are told that they have many.
Walikuwa wanatumia magunia mifuko mingapi?
They are using,
6.
6.
Sasa hivi mifuko mingapi?
Tumemwaga tu mara moja.
Mfuko mmoja. Haina nguvu ya mbolea, ina nguvu ya upako.
it doesn't have the power of,
Sema amen. Kwa lugha nyingine hiki ni afya zaidi.
this is more healthy.
Ni afya zaidi.
It's more healthy.
Watu wengi wanatumia nguvu kubwa, mbolea nyingi, akifikiri ni shida ni mbolea.
Thinking that maybe is, there are people who are reaping those which you don't see them.
Shida kuna wanaovuna usiowaona. Unalimia watu.
You are farming for others.
Sasa nabariki vitunguu.
Now I bless these onions.
Watu watavikimbilia.
People will go for them.
Na vitakuwa baraka kwa jina la Yesu.
Then there will be a blessing in the name of Jesus.
Na vitakuwa na baraka na biashara nje na ndani ya nchi na kwenye masupermarket.
They'll have a blessing in business inside and outside in the country and in supermarkets.
Watu watavitafuta.
All of them, they will look for it.
Pokea baraka. Pokea baraka. Weka mikono yenu hivi. Umefunguliwa in Jesus name. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya watu hawa.
Clap for Jesus for these people.
Ai. Sema ayaya.
Say, ayaya.
Wengi biashara zenu zitanona namna hiyo.
Many. Your business will be like that onion.
Mambo yako mazuri yatafanikiwa namna hiyo.
Your good things will get fat like that.
Kwa jina la nani?
In the name of who?
Pigia Yesu makofi tena.
Clap for Jesus.
Ina Weze.